That is what politics should be like. Because if I was elected on the basis of the community I come from, as long as I belong to that community, I don't have to do anything. Ama? Yes. But because I was elected on the basis of a manifesto, a program, that's why many people apply pressure on us. And that is why we have worked very hard, by the way. We don't sleep because we have a target to meet and we have a commitment to discharge to the people of Kenya. That is why I want to ask you, friends, we must go back. Elections are very expensive, but we have undertaken that we are going to repeat as many areas as possible. In fact, I think we are repeating almost 60% of the, huh? How much? 80, almost, eh? 80%. 80% will be repeated. We spend, just for your information so that you know we are serious, we spent close to 120 million in the last election. We are ready to spend more money because the party is important. The party is important. Another friend of mine who is a member of parliament, I asked them, why didn't you, I didn't see you participating in the election. He said, ah, hiyo hakuna haja ya hiyo mambo. Sasa mtajua iko haja. Sasa mtajua iko haja. Kwa sababu I am also going to meet aspirants next week. Kwa sababu mimi sitaki watu watakuja kwa hii chama mwisho mwisho wakuje, they have not contributed anything to the party, alafu wakuje waseme wanataka tikiti ya chama. Yule mtu yote anataka kuwa aspirant akuje saa hii, tujenge chama pamoja, si ndio? Tujenge chama pamoja. Pia na wao wakuje wa contribute kwa hii chama. Ndio wakati next year tunaongea nani atapata tikiti gani kupitia kwa delegates na wale wengine na kupitia kwa wananchi, kila mtu awe ame. Kuna viongozi hapa walikuja UDA last minute, one month, mwisho mwisho, si ndio? Hawaku contribute chochote, wamekuja wakabeba tikiti ya chama, wakahama wakabeba viti. Hapana, sasa kila mtu achangie before. Ndio nimesema wacha tuite wale wanasema mapema ndio best. Kila mtu akuje hapa tujenge chama pamoja. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Si tuendelee namna hiyo, ama mnataka watu wakuje hapa mwisho mwisho wachukue? Si hata wanao wakuje wachangie? Hakuna kudandia. So kila mtu akuje hapa tushirikiane, tujenge hii chama tukiwa pamoja. Ama mnasemaje jameni? Secondly, that is on political parties. Secondly, as you are aware, we have also, as we talk today, we have a broad-based government arrangement. Si ni kweli? Tulikuwa na matatizo, makelele, fujo, maandamano